Dunia nzima. Watu wanawawa, si mumeona wasichana wetu wanawawa sana? Wanakatwa vipande vidogo vidogo kama kuku. Na mimi nataka niseme hiyo tabia siyo ya Mkristu. Hiyo tabia siyo ya mwanadamu. Sijui ni nini imetuingia na labda utamaduni wetu umebadilika. Kwa wale ambao wako hapa nataka niwaeleze, especially wanaume, though naona kama ni wachache, lakini kina mama watapeleka ripoti. Nataka tuambie wasichana wetu asiende mahali na mtu ambaye hajamjua vizuri, kwa sababu kuna watu wako ndani ya dini ya cult. Ametumwa alete viungo vya mwanadamu, ametumwa aende atumie huyo mtu kupata utajiri. Tuongeleshe watoto wetu, tumeelewana? Na wale wazee ambao wako hapa na vijana, hawa mama wasikii lugha ingine, ati unatumia fimbo kubwa kuwapiga, unatumia kisu, unatumia panga. Hawa wamama wanataka tu upendo. Ukiwapenda wanasikia maneno haraka sana, na wanataka kuambiwa maneno matamu. Hata kama we hauna kitu, danganya hawa kina mama, wanapenda kusikia hiyo maneno, na watafurahi na watafanya vile unataka. Na Mungu aliwapa wanaume fimbo ndogo ambaye alijua haiwezi kaumiza kina mama, si ni kweli? Na nyinyi wanaume mumekataa kutumia fimbo ambaye hawa mama wanasikia. Mnatumia fimbo ambaye hamukupatiwa na Mungu. Nyinyi wanaume, tafadhali ninawaomba, ukitumia hiyo fimbo hakuna kitu hawa wamama hawatakufanyia. Kila kitu ambaye utaitisha utafanyiwa. Kwa hivyo tunasema stop GBV, tuache kupiga wamama wetu, tuache kuua wasichana wetu, tupendane, tutumie fimbo ambayo inastahili. Kwa hayo mengi na machache, Mungu wa amani awabariki sana, si ndio? Mimi nikirudi Trans Nzoia niambie watu wa Trans Nzoia nini? Niwapelekee salamu. Na huko kwetu pia kuna Wakamba, na tumekaa na wao vizuri kwa sababu hatujui mambo ya ukabila. Na sisi kina mama tupeleke injili ya kuua ukabila kwa nchi yetu ya Kenya. Tukatae ukabila, tukatae mambo ya gender based violence, tukatae mambo ya femicide, na sisi juu ndio ni wengi.